Wanamuziki kadhaa wa bendi ya Msondo Ngoma wamekabidhiwa kadi za bima za afya ikiwa ni moja ya njia ya kuwasaidia wasanii hao wanapopata matatizo ya kiafya. Rajab Chwaya.
Msanii nguli ambaye alitamba na bendi mbalimbali zamani, ambaye pia ni mwenyekiti wa mtandao wa wanamuziki Tanzania, John Kitime, ndiye aliyekabidhi kadi hizo, ambapo ameeleza kuwa kadi hizo kwa wanamuziki hao ni faida kubwa kwao, kwa kuwa mara nyingi wasanii wamekuwa wakipata tabu wanapokuwa na matatizo ya kiafya. Kitime amesema hayo baada ya kuwakabidhi wanamuziki kadi hizo, akiwataka wasanii wengine kutoka katika bendi mbalimbali kukata kadi hizo za bima ya afya ili kuepuka kupata usumbufu wanapokuwa wanasumbuliwa na matatizo ya kiafya.
Na nne, kwenye mkutano mkuu wa shirikisho hilo uliofanyika Afrika Kusini, mmoja ambayo liliongelea ni kwamba wanamuziki wa Afrika wana matatizo karibuni yanayofanana. Matatizo yanayofanana ni kana kwamba kazi wanaoifanya malipo yake sio ya mishahara. Wengi na kwa ukishafanya kazi ndio unalipwa, kama hufanyi kazi ulipwi. Sasa kwenye tatizo la afya hiyo likawa ni gumu, kwamba kama ukilala hukwenda kazini, ina maana kwamba huna hela za kulipia matibabu na huna hela ya kula.
Nao baadhi ya wasanii pamoja na waratibu wa utoaji wa kadi hizo wanazungumzia umuhimu wa kadi za bima.
Wamediriki kutujali kwa kitu kama hichi. Nasema Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Sasa leo tuna furaha kwamba tumetimiza ahadi ambayo tuliitoa, na sasa tumeona tuwaite ndugu zetu waandishi wa habari kwa ajili ya tendo la kukabidhi kadi hizo kwa wanamuziki wetu. Nina imani ni jambo ambalo lina manufaa kwa bendi yetu.
Ningependa kutoa shukrani nyingi sana kwa viongozi wangu wa bendi na maseneta wa Msondo Ngoma ambao walipata ili wazo la kuwapatia bima ya afya wanamuziki wao. Kwa kweli ni jambo la kupongezwa sana na kuwashukuru kwa sababu wamekaa, wametafakari, wamejali afya za wanamuziki wao, kwa sababu bila kuwa na afya nzuri huwezi kupata burudani kwao.
Msondo Ngoma ni baba ya muziki. Baba ya muziki ina maana baba ndo anaanza. Kwa hiyo nawasihi na wanamuziki wengine na mabendi mengine waingie kwenye mfumo huu wa sasa wa matibabu, kwa sababu hii ndio itakuwa kama msaada mkubwa pale wanapopata matatizo ya ugonjwa.
Rajab Chwaya, Channel 10.